Mara nyingine uko na mimi MC Chumvi nikukaribisha kutazama story tamu hii hapa. Hapa tunaona shule moja nzuri inaitwa Mkombozi Montessori Pre and Primary School iliyopo jijini Dar es Salaam, Mbagala, Chamazi, Tanzania. Na haya unayoona hapa ni mazingira yake mazuri ya kuvutia sana, na cheki majengo ya kisasa kabisa katika shule hii. Na hapa tunamuona mwamba huyu hapa akiingia ofisini kwake. Huyu ni mkuu wa shule anaitwa Victor Makwinya. Mwamba huyu asubuhi na mapema unamkuta kashaingia ofisini kwake na kuanza kazi zake za kila siku. Ni kiongozi ambaye yuko makini sana katika kazi zake, akiratibu na kusimamia shughuli za kila siku katika shule hii ili kuleta maendeleo. Kweli amefanikiwa sana kuhakikisha shule inapata matokeo mazuri kabisa yanayovutia kila mtu na taifa kwa ujumla. Kwa upande mwingine tunamuona sister huyu hapa anaitwa Sister Serena Beda akiwa ofisini kwake akiratibu mambo mbalimbali kwa umakini mkubwa sana. Sister huyo hapa ndiye bosi, ndiye mtawala, ndiye mmiliki, ndiye mbeba maono, akimwakilisha mama mkubwa wa shirika lao la masista wa Mkombozi, Sister Benedicta. Amekuwa na usimamizi na uongozi mzuri sana kwa wafanyakazi wote bila ubaguzi wa aina yoyote, na ameleta mafanikio makubwa sana katika shule hii. Upande wa pili hapa tunakutana na ofisi nzuri, ofisi ya mtaaluma mkuu ambapo ameketi kijana huyu. Mwamba huyu hapa anaitwa Teacher Sadiki na ndiye mtaaluma mkuu katika shule hii ya Mkombozi. Mwamba huyu hapa ni mpambanaji kabisa kabisa, hasa anaposimamia shughuli zake zinazohusu taaluma. Anapambana kuhakikisha wanafunzi wote wamefaulu vizuri katika performance nzuri ya A+. Lakini pia akishirikiana na uongozi pamoja na walimu wote kwa ujumla wanaleta matokeo mazuri katika shule hii ya Mkombozi. Mwamba huyu hapa hana maneno mengi, lakini matendo yake yanajieleza wazi kabisa. Upande wa pili tunakutana na mwamba huyu hapa. Kijana huyu anaitwa Mr. Heli. Huyu ni mhasibu wa shule hii anayetunza takwimu mbalimbali za kipesa, mapato na matumizi yote anatunza yeye. E bana, huyu mwamba yuko makini sana katika kutunza taarifa zote za kipesa. Kama unavyomwona hapa, yuko online akijaribu kuweka mambo yake vizuri ya kipesa kuhakikisha kwamba shule inaendelea vizuri. Kwa upande mwingine tunakutana na vijana hawa hapa. Hapa ni walimu wa shule hii wakiwa ofisini, lakini ni wadhibiti ubora wa ndani, wakiwa wakijaribu kupeana majukumu na kukabidhiana dokumenti mbalimbali, wakipeana nafasi katika nyadhifa. Hawa hapa wako kwenye kitengo cha internal assurance, wako wakikabidhiana ofisi, wakiweka mambo sawa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda safi kabisa. Upande mwingine hapa tunakutana na madam akiwa ofisini kwake, anaitwa Madam Martha. Huyu yuko kwenye kitengo cha admission akiwapokea wanafunzi wanaojiandikisha katika shule hii hapa. Kama unavyomwona akiwa makini sana na kazi yake hapa. Lakini kwa upande mwingine tunamkuta kijana huyu hapa, huyu ni secretary wa shule hii hapa, kazi yake ikiwa ni kuchapa mitihani na kuprinti document mbalimbali zinazohusiana na shule. Lakini upande mwingine hapa yuko madam anaitwa Madam Aurelia, naye ni katibu wa ofisi hii, lakini pia ni mwalimu akijaribu kuweka mambo yake sawa, kimaki madaftari ya watoto, lakini pia ndio mtu anayepokea wageni, ni mtu mwenye tabasamu nzuri kabisa. Mgeni akija hapa anafurahi, anatamani kabisa kuhamia kwa sababu anakutana na tabasamu nzuri ya madam. Lakini kwa upande mwingine tunakutana na mwamba huyu hapa anaitwa Paul Zengo, ni mwandishi wa vitabu vya sayansi, lakini mwalimu wa sayansi katika shule hii akiweka mambo sawa. Lakini pia hapa tunamwona madam, huyu ni mkuu wa shule ya nasari akiwa darasani akifanya mambo yake na kuratibu mambo mbalimbali yanayomhusu katika ofisi yake hapa. Lakini kwa upande mwingine tunamwona madam hapa akijaribu kucheza na watoto na kuwaweka sawa ili aanze kuwafundisha. Anaitwa Madam Expedita. Kama unavyoona anajaribu kuwaweka sawa saikolojia yao watoto then aanze kuwafundisha. Lakini yupo madam huyo hapa anaitwa Madam Gaudensia akijaribu kuweka mambo yake sawa katika ofisi yake, pia akiweka mambo sawa kabisa katika shule ile. Lakini madam mwingine hapa yuko na watoto pia akiwaweka vizuri ili kwamba aanze kuwafundisha. Lakini tunamkuta madam mrembo, madam akijaribu kuwafundisha watoto kabisa hapa. Hawa ni level 3 akijaribu kuwafundisha, lakini yuko na madam mwingine hapa anaitwa Madam Kobwa akijaribu pia kuweka mambo yake sawa. Lakini upande mwingine tunamkuta mwamba huyu hapa anaitwa Teacher Paul akijaribu kusisitizia na kuingiza maarifa katika watoto. Lakini mwamba huyu hapa pia ni anaitwa Teacher Saidi.
Yupo akijaribu kumaki na kuweka mambo sawa katika ofisi yake. Lakini kwa upande huu tunaona wafanyakazi wote wakiwa wameketi wakipiana na kuchangiana mambo mbalimbali yanayohusu maendeleo ya shule hii. Lakini hapa tunaona watoto darasani sasa wakiwa na wanafanya mambo mbalimbali ya kujifunza na wanaonyesha tabasamu nzuri. Hawa ni darasa la saba hapa kama unavyoona, wakijaribu kuwa makini sana wakiwa na mwalimu wao wa darasa akiwaelekeza mambo mbalimbali ili kwamba waweze kufanya vizuri kama ilivyo kawaida ya shule hii. Angalia vijana hawa hapa, wafanyakazi hawa ni maofisa wa shule hii wakiwa katika mazingira, wakifurahia mazingira haya, wakionyesha furaha kabisa na tabasamu nzuri kwa jinsi ambavyo sasa wanapenda kazi hii na wanapenda shule hii. Yupo mwamba huyu ni mtu wa nidhamu akijaribu kutoa nidhamu kwa watoto na kutoa maelekezo mbalimbali. Lakini hapa tunaona maofisa wakitoka ofisini sasa, wamekuwa na mambo mbalimbali kule ofisini kwao na wametoka then sasa wakiendelea kufanya majukumu mbalimbali katika mazingira haya. Mazingira yanavutia kabisa. Kwa upande wa shule hii unaona kabisa mazingira yalivyo, na watu wakishamaliza kazi wanakuwa pia wakikaa wakichangiana mawazo hapa na pale, wakikaa wakitabasamu. Tunamuona mwamba huyu hapa. Huyu hapa anaitwa Tia Sam na ndiye IT wa shule. Piga gitaa hii kwa ajili ya kupata burudani. Lakini yuko mwamba huyu hapa, huyu ni mwalimu wa sanaa na michezo na ni mwanamuziki akijaribu kupiga kidogo, lakini pia akiandaa lesson plani ya kesho baada ya mida ya kazi. Anajiita Sir Evans Master. Hakika shule hii ina mambo mengi sana mazuri. Kwa upande mwingine hapa tunakutana mwamba huyu hapa, huyu ni fundi ya technician akirekebisha na kutengeneza vifaa mbalimbali kwa ajili ya shule hii. Lakini kwa upande mwingine kuna kilimo. Kilimo ni uti wa mgongo wa kilima bustani. Huyu hapa mwamba akijaribu kuweka mambo sawa katika bustani hii. Lakini tunakutana na mama hapa katika mazingira akijaribu kuweka mambo ya maji na kuhakikisha mazingira yote yako sawa. Anaitwa Elizabeth akionyesha tabasamu. Lakini kwa upande mwingine huu hapa mwamba huyu hapa anaitwa Mr. Chuang akijaribu kuweka mambo sawa. Lakini katika upande wa chakula sasa, wapo hawa hapa wapishi wazuri wakiwa wakijaribu kuweka mambo mazuri kwa ajili ya chakula cha watoto, na hapa wakiwagawia kabisa chakula watoto ili wapate mboga saba zinapatikana na chakula kizuri sana hapa kama unavyoona wamevaa kimali. Lakini hapa kuna ulinzi uliokamilika, unamuona mlinzi akijaribu kuweka mambo sawa na kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama upo. Lakini katika upande wa usafirishaji tunamuona mwamba huyu hapa akiweka sawa mambo ya, akiwa kwenye gari lake na kuweka mambo yote sawa ya usafirishaji wa watoto. Watoto wanasafiri vizuri, wanawasili vizuri akiwa pamoja na msaidizi wake madam huyu hapa. Hawa sasa ni watoto wakiwasili katika shule na basi lao zuri. Mabasi haya ni ya kisasa kabisa, yana AC, ni automatically, kila kitu kiko sawa na watoto wana enjoy. Na ukitazama hapa ni mazingira kama unavyoona, bendera ya taifa ikipepea, na haya ni mazingira ya shule hii bora hapa mjini, shule ya Mkombozi Montessori. Ukitaka kuwasiliana nao unaweza kuwapigia simu namba 0620462255 au 0716141219. Lakini pia nakukaribisha kutembelea channel yetu ya YouTube Shine Record MC Chumvi Pro, upate kuona mambo mbalimbali katika channel hiyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibuni sana.